We as Kenyans, we love violence. That is our nature.
God have mercy upon us.
Au Kenya ndio Sodoma na Gomora? Eh? Au ile bangi tunaosikiaga labda Kenya ndio bangi yenyewe?
Watanzania najua wamuelewi. Ni vile sasa unaona mandugu zetu wa Kenya, sisi mandugu zenu. Tunatoka huku tuwasaidie huko. Unajua kwa nini tunawasaidia? Because kitu mnafanya tunaipenda, hiyo ni damu yetu.
The only country inaweza tolewa East Africa, sisi wa Kenya tusikie vibaya. Yaani leo Mungu amue atoe hiyo nchi East Africa aipeleke somewhere else, aipeleke another continent. Eh? Sisi wa Kenya tuandamane, irudishwe ni Tanzania.
Kenya ndio nchi pekee ambayo Tanzania wanaipenda, wanaipenda, wanaipenda kupitiliza. Kwanza wanaipenda kiasira, wanaipenda kimoyo, wanawapenda mpaka watu wake, lakini pia wanaipenda kiwivuwivu.
Hizi nchi zingine kama sijui Uganda, sijui Rwanda, sijui nini, hizo zinaweza tolewa zipelekwe anywhere. But Tanzania, we love those guys bana. Hakuna nchi sisi wa Kenya tunapenda kama Tanzania. Wacha tutukanane nao hapa kwa online mtandao, tutukanane kabisa, lakini nyuma ya pazia we are friends.
Yaani wanaipenda Kenya kwa kila kitu. Ukisema eti waache urafiki na Kenya ni kama umewachokoza Tanzania, ni kama umewachokoza. Yani ni kwanza hawatakuelewa hata ongee nani. Unajua sisi wanajuaga Nigeria eti sisi tunawapenda. Sisi Nigeria yenyewe hatuwapendi. Nyie tuna compete kwenye mziki tu. Na haya mambo ya kusema eti sijui kwa sababu Jux ameoa huko, sijui imekwaje kwaje basi ndo tutakuwa tu sisi tunapendana. Ah, wapi? Nyie wala hata muingie hata mara ngapi, hata mara moja.
Tunajuana kwa vilemba. Sisi wa Kenya we love Tanzania ile mbaya. By then nini kura ya Uganda inakuja I think ni around January. Hao hata wakipigwa hiyo ni shauri yao, hata tutapaza sauti. But TZ tuliongea sana ba kwa sababu we love Tanzania. Kwani ni kesho?
Tanzania na Kenya. Tanzania na Kenya. Yaani Kenya ndio maneiba, sijui ndio makauzini, sijui ndio manani wetu. Yaani hao ndo hawa ndo pete na kidole.
Leo ndio nimegundua ya kwamba kumbe hao wa Tanzania si wabaya. Ni uongozi wao nao mapolitician ndio wabaya. Hata wa Kenya si wabaya. Ni uongozi wetu na politician ndio wabaya.
My Lord, I wonder.
Because how comes we can talk to our neighbors na wasti vile tumesema? We can communicate with them, we can encourage them and they follow what we are telling them.
So I've made this observation. There's this reputation that Kenyans have online. They start trouble, like they don't start trouble, but you can't win them online. So they know how to defend themselves. They know how to drag people, you know. And then I've realized that Kenyans have two strong personalities in real life. They're so friendly, so kind. But when it's online, they will drag people. And all those stuff that they drop in comment sections, you'll never see such things in real life. It's rare to see such things from Kenyans. And I always wonder, how do you guys put up these two personas? You are good, you're bad online. I think also you guys should understand, Kenya, I think it's among the African countries that have very good internet. It's very accessible and it's easy to be online, and also traffic.
In 2025 alone, I went through a lot from you people. From 2025, Kenyans made me to start wearing Sehemes. In that same 2025, South Africans made me to twerk.
God have mercy upon us.
They made me to lose my eyebrows. I turned into a public insult on national South African TV. South Africans used me on the national TV to mock me, to make jokes of me. I cried, I wept because of the Springboks in 2025 alone. In 2025 alone, I was given the name Skomota. I was given the name Kasongo by Kenyans, no, by Zambians. I was given the name Panda by Kenyans.
I was called Grand Lily, all kind of names in 2025 alone. I just want to say you guys division me in 2025, but it doesn't mean that you guys are going to division me this 2026. Because you see this 2026, I am coming with entire force of my ancestors. No, let me not bring my ancestors into this, because them themselves, they are not happy with what I'm doing.
Kama Wakenya wanaipenda sana sana Tanzania, lakini kimoyomoyo, lakini wakienda kwenye mitandao huko nje wako radhi wagombane juu chini, lakini mwisho wa siku kiukweli na kiuhalisia ni kwamba mapenzi dhidi ya Tanzania yako juu zaidi sana.
Sisi huwezi kutuambie eti Nigeria ndo marafiki zetu. Sisi ya Nigeria tuna compete kwenye mziki tu basi, hivi vitu vingine Nigeria sisi nyie labda Nigeria na Ghana huko, sisi hatuwezi. Kitu ambacho Tanzania haiwezi kufanya ni kuwa rafiki na mtu ambaye hamuelewi. Nigeria haongei Kiswahili na Tanzania wana urafiki na mtu anayejua Kiswahili na anaongea Kiswahili na ambaye ni Kenya. Hakuna mtu mwingine zaidi wala hakuna taifa ingine zaidi. Hata ukipiga hesabu mara 100, Watanzania wengi ni marafiki wa kweli na Wakenya, lakini wengine hao watakuwa ni marafiki wa kibiashara wa kinini, lakini urafiki ule wa kindugu, urafiki ule wa ukweli ukweli wa kutoka moyoni, wengi sana wameweka urafiki na Wakenya. That is true, yani ndio iko hivyo.
Na huo ndio ukweli halisi. Nataka tuchukue tu mfano, tuzungumzie kuhusiana na mpango mzima wa uchaguzi mkuu ambao unaweza kufanyika Tanzania na uchaguzi mkuu ambao umeweza kufanyika nchi ya Uganda. Utaona wazi kabisa kwamba Wakenya they didn't give a fuck kwa ule uchaguzi ambao ulifanyika ndani ya Uganda, na hawakutaka kujua kama wa Uganda walipigwa kiasi gani ama wa Uganda walidhulumiwa kiasi gani. Hawakutaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea Uganda wala kitu gani ambacho kitafanyika Uganda wakati wa uchaguzi. Lakini ikizingatiwa wakati wa uchaguzi wa Tanzania, Wakenya walijiingiza ndani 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 kabisa, ikiwemo hata wakati wa maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa nchini Tanzania. Kuna baadhi ya Wakenya ambao pia vile vile walijitoa mhanga na wengine wakapoteza maisha yao na wengine wakapigwa marisasi just because wanataka kuenda ndani ya Tanzania kwenda kutetea vile vitu ambavyo Watanzania wenyewe walikuwa wanasema wanapigania haki yao. So ule upendo ambao upo dhidi ya hizi nchi mbili ni upendo ambao hauelezeki, kwa sababu niko na 100% ya kwamba hapa kwenye hilo video kwa KG kipande ambacho tunaongelea sahihi, kunao baadhi ya Wakenya na Watanzania watashuka chini na bado mwisho wa siku watatukana na watazungumza matusi kuhusiana na hichi kitu ambacho tumekifanya hapa.
Tanzania. Hizi nchi zingine kama sijui Uganda, sijui Rwanda, sijui nini, hizo zinaweza tolewa zipelekwe anywhere. But Tanzania, we love those guys. Hakuna nchi sisi wa Kenya tunapenda kama Tanzania. Wacha tutukanane nao hapa kwa online mtandao, tutukanane kabisa, lakini nyuma ya pazia we are friends. Tunajuana kwa vilemba. Sisi wa Kenya we love Tanzania ile mbaya. By then nini kura ya Uganda inakuja I think ni around January. Hao hata wakipigwa hiyo ni shauri yao, hata tutapaza sauti. But TZ, tuliongea sana ba kwa sababu we love Tanzania.
Kenya loves Tanzania. Wakenya wanapenda Tanzania sana.
The only reason why we were able to know what was happening in Tanzania was because of Kenyans. It was because of Kenyans.
Na hii mfiche Mama Samia Suluhu asiione.
It was Kenyans who made the whole world know what is happening in Tanzania. Because let's be frank, the internet connection of Tanzania was missing from the Tanzanian people. Tanzanian people were not allowed to be on the internet because their internet access was blocked. So it was Kenyans who had to go into the country, get videos, and then come out now and show the whole world.
Whether we like it or not, Kenyans and Tanzanians are just like brothers. Like, they will banter online and somehow, somewhere, they still find themselves collaborating.
Kama wewe ni Mkenya, hakuna kuweka msichana Mganda mimba. Kama unataka mtoto mwenye ni half country, damu moja ni ya Kenya, nyingine ni ya nchi nyingine, nenda hapa Tanzania. Wao ndio walionyesha the real men and women. By the way, so walishtua Mama Bucha. Sasa watu wanaheshimiana huko kidogo. Si UG, watu wameongozwa na one man for 40 years. Eh? Baba ni president, Kijana yake ni mkubwa jeshi. Hiyo upuzi uliona nchi gani isipokuwa UG? Hatutaki watoto waoga hapa Kenya. Wakipata ndizi matoke, wakikula walale, they are very much okay. Nenda TZ tuchanganye damu ya Kenya na Tanzania. Kwanza tunaweza toa watoto wengine deadly.